Simba bado ana nafasi ya kuelekea kuchukua kikombe hiki
Kubwa sana. Kama ni asilimia basi 49 kwa 51.
49 na
Kwa 51. Tunampa Yanga 51 kwa sababu anaongoza. Kwa hiyo hata sasa hivi ukisema kinara ligi kuu na kwa Yanga. Kwa hiyo mimi namuona asilimia 59 na kubwa sana.
Kwa hiyo Simba bado ana nafasi ya kuchukua kikombe.
Wala sijaona mimi nafasi yote Simba aliyopoteza kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu. Ni vile ni pressure tu. Ni pressure tu ya mashabiki.
Pointi moja kubwa.
Ni kubwa kwa sababu ya pressure. Lakini sio kwa mpira ambao wanacheza Simba. Sio kwa performance walionao Simba. Sio kwa wachezaji walionayo. Ni pressure tu.
Hivi
Mwalimu alionaye na kikosi alichonacho. Pointi moja sio nyingi.
Chochote kinaweza katokea.
Wanao uwezo wa kumaintain kwenda 5 game wakabaki hapo kwenye pointi moja. Inawezekana Simba akashinda mechi zinazokuja mpaka kafikia Simba na Yanga wanacheza bado pointi moja hiyo hiyo tu, kama Yanga atakuwa hajapoteza mchezo na Simba akaweza kumaintain hivyo. Na nakuhakikishia wakifanikiwa kucheza michezo mitano bila kupoteza wakashinda yote mpaka anakwenda kwenye mechi ya Simba na Yanga, ikawa Yanga anaongoza ligi kwa pointi moja, Simba akichanga karata yake vizuri anaweza kurudi kileleni.
Simba anarudi kileleni.
Akichanga karata zake vizuri anaweza kurudi kileleni. Ni pressure tu, mimi nakuhakikishia.
Yanga na mchezo mgumu dhidi ya Azam FC kwa maana raundi ya pili, kwa sababu mchezo wa raundi ya kwanza Yanga alifungwa. Raundi yao ya pili sasa kati ya Azam na Young Africans hatujui nini kitakachotokea. Lakini vile vile Yanga na mtihani mgumu mwingine wa dabi tarehe 8 mwezi wa 3.
Kwanza kabla kwa Yanga, mimi namuona Simba na mtihani mkubwa sana pale Mkwakwani mjini Tanga. Watu jue mechi yao haizungumzi kabisa.
Wenyewe wanasema yule ni mdogo wao.
Nani?
Kosi yule si mdogo wao.
Mwalimu wa Coastal Union unamjua lakini?
Mwalimu sio hoja, si mdogo wao.
Sifa mwalimu wa Coastal Union sasa hivi unamjua?
Anafanyaje?
Ni mbishi. Hata akiwa na timu inacheza na Yanga ni mbishi. Hebu nikumbushe mara mwisho kwa na timu yeye akafungwa hata hiyo Yanga ambayo watu wanamsema mwalimu alishawahi kutumikia Yanga goli 3-4 lile. Ni mbishi.
Kwa kuniambia kwamba mechi ya Simba na Coastal na yenyewe ingizwe kwenye rekodi kwamba mechi ngumu.
Katika mechi 5 alizonazo Simba kabla ya kuelekea mechi ya Yanga, mimi sioni mechi ya Azam ikiwa ni ngumu. Naiona mechi ya Coast.
Kwa hiyo Simba na Azam sio mechi ngumu, ila Simba na Coast
Sio mechi ngumu kabisa. Ndio kidogo mimi nafikiri hiyo mechi Simba anataka ajipange sana.
au kwa sababu ile ambayo ilitokea kwenye mchuano ya ngao ya jamii, ule ubishi tuliouona.
Wala bado Coast ni timu nzuri tu ambayo ina uwezo, inacheza vizuri kucheza na vigogo hivi.
Kwa hiyo lolote,
Wewe fuatilia tu mechi za Coast.
au kwa sababu ya sare ya 2-2 uwanja wa KMC.
Wala sio kwa sababu hiyo. Unajua Coast watu wanakuwa waizungumzi sana na waiwekei maanani. Lakini Coast ni moja kati ya timu ambazo zinaletaga surprise sana kwenye ligi kwa vigogo wawili. Wanashindaga tu kupata pointi 3. Lakini pointi moja huwa mara nyingi wanakaribia kuipata, huwa wanaipata. Wewe fuatilia sana mechi zao.
Kwa nataka kuniambia kwamba Simba ana kibarua dhidi ya Coast, Yanga ana kibarua na nani?
Yes. Yanga na mchezo mmoja anacheza na nini wale?
Tabora.
Na Tabora United. Moja kati ya mechi ngumu.
Kule kwao.
Mechi ngumu sana.
Mechi ngumu.
Kabisa nakuhakikishia.
Kwa sababu nyumbani Yanga kapigwa 3.
Sio kwa sababu hiyo hiyo, yani sio kwa sababu hiyo. Kwa sababu sasa hivi si unaona tayari Tabora watu washaianda. Washaifanya kwamba kumbe ilitoa iko kama bahati tu.
Ilitokea tu chance
Simba kampasua mechi zote mbili. Sasa Yanga kama tukienda, kwa sababu Simba kamfunga Tabora goli 2-0 mapema nyumbani kwao, goli 3-0 zile, tunaweza kwenda kuvuka nguo.
Goli 3 bila. Kumbe itakuwa tofauti.
Yaani usifana, ndio maana siku ile nilikwambia yani ya Tabora wasichukue mchezo wa Yanga na Azam kama ni kipimo cha kwenda kuifunga Simba.
Na Yanga asichukulie kipimo cha kumfunga, kipimo cha Simba kamfunga goli 3.
Na Yanga na yeye Yesu asichukulie kipimo kwa sababu Tabora amefungwa na Simba mechi zote mbili. Kwa hiyo sisi tukienda kule Tabora sasa hivi bado mechi ngumu sana.
Mteremko. Bado mechi ngumu.
Kwa sababu nakwambia hivyo kwa sababu gani? Michezo yote hii miwili ukichukua ya Simba haifanani na mchezo wa Yanga alipocheza na Tabora, haifanani
Kwa hiyo Yanga naye ana kibarua kizito dhidi ya Tabora United.
kabisa. Tabora wameonyesha ushindani mkubwa sana walipocheza na Yanga. Kama wakicheza kama walivyocheza mechi na pale Azam Complex, moja kati ya mechi ngumu kwenye ligi itakuwa ni mechi hiyo. Na mechi nyingine ambayo watu hawaizungumzi, na nyingine watu hawaizungumzi, ni mechi ya Yanga na Black Star.
Nyepesi nyepesi nilizozisikia. Kabla ya hiyo nyepesi nyepesi katika hiyo Tabora United nilisikia kutoka kwa wenye Tabora wanataka mchezo urudi pale pale.
Kutoka kwa nani kwanza?
Yaani wenyewe wameshia mchezo wa nyumbani ucheze pale pale Azam Complex wamalizane na Yanga.
Yaani mchezo wa Yanga ucheza Azam Complex.
Pale pale tena.
Wamezoea hiyo sio sababu. Wajipange vizuri bwana. Wajipange kiwanja, hakuna kiwanja kinachompa mtu ushindi.
Wanasema Yanga kama hata anasema alionewa basi turudi pale pale tena.
Hakuna kiwanja kinachompa mtu ushindi. Mtu anapata ushindi kwa kucheza vizuri tu.
Wanasema wenyewe Tabora wanasema turudi tena pale pale tukarudie tena mechi pale pale tumalizie kwetu, msije Tabora sisi tuje Dar es Salaam.
Mimi naiona mechi hiyo ngumu kwetu sisi Yanga, ambayo tunataka tujipange vizuri kucheza kokote kule. Kokote kule.
Popote pale ni ngumu.
Mechi hiyo ya Tabora na mechi ya Black Stars, Yanga tunataka tujipange vizuri. Mimi ukiniambia michezo ya kujipanga, Basi kwanza kabla ya Simba na Yanga michezo hii miwili.
Tuje sasa. Michezo miwili. Vipi kuhusiana na Azam? Azam na yeye kigogo kweli kweli.
Azam mimi hawezi kunifunga michezo miwili.
Ah bwana wewe.
Nakuhakikishia hapo.
Bwana wana hasira wale.
Nakuhakikishia.
Faisal ana hasira na nyinyi.
Kaka.
Kila mkikutana yeye anasababisha ama anafunga goli.
Azam hawezi kunifunga mechi mbili.
Ah bwana wewe.
Hawezi kunifunga.
Azam hii.
Hawezi kunifunga. Sio Azam tu. Simba mwenyewe hawezi kufanya hivyo.
Ah bwana wewe. Hapo ya Davis Fadlu hii, ya moto hii.
Kunifunga mimi Yanga michezo miwili mfululizo kwenye ligi kuu.
Ah so kwani wewe Yanga wewe usimemfunga Simba?
Mimi nina uwezo wa kufanya hivyo hata kama nilikuwa na kocha cha kawaida. Nilikwambia mimi nikicheza na Simba, nikishajua Simba iko bora nakwenda kwa heshima. Simba Yanga ikiwa bora wao wanakuwa wabisha, wakubali kama Yanga bora wanakuja kama manyumbu. Ndio maana mara nyingi wewe chunguza, mimi nakupa size, nakupa homework ifanye. Yanga ikiwa bora, ikiwa Yanga iko bora, hai struggle sana kumfunga Simba. Ila Simba ikiwa bora huwa ana struggle kupata matokeo kwa Yanga.
Kwa hiyo kwa namna vikosi vilivyopo hivi sasa, ukiangalia kikosi cha Simba kilicho chini ya Davis Fadlu na kikosi cha Yanga chini ya Amdi, kocha mpya huyu ambaye kwanza ametambulishwa, nani ana nafasi ya kumwangamiza mwenzake kwenye mechi ya dabi?
Kwenye mbinu za walimu Simba anapa 60%, lakini kwenye ubora wa wachezaji Yanga anakuwa na 65%.
Kwa nini Yanga unasema bora wachezaji na Simba unasema mbinu za mwalimu?
Yes, kwa sababu ameshakaa kwenye timu muda mrefu, anajua timu. Ukizungumza mwalimu wa Yanga, mwalimu mkuu wa Yanga mpaka sasa hivi hata kwenye benchi bado hajakaa. Kwa hiyo kimbinu Fadlu anaweza akachukua 60%. Lakini ukizungumza kwenye ubora kikosi, ubora wa wachezaji mmoja mmoja, Yanga wanachukua 65% bila shaka yoyote kwa Simba Sports.
Kwa hiyo kwa ujumla manake mechi ya dabi inaweza ikaamua nani anaenda kuchukua kikombe.
Yes.
Kama ikitokea Simba kapata matokeo chanya na wakapishana pointi angalau mbili, tuseme kwamba shughuli itakuwa imeisha.
Ikiwa kwa Simba kwa pointi 2 sina uhakika zaidi sana. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Pointi 2 Simba maana yake hapa itakuwa kuna michezo 10 na sio? Itafika michezo 10 ambayo itabakia itakuwa ifiki. Kama itabakia michezo 8 7 inaweza ikawa hizi over vile vile.
Itakuwa imeisha shughuli.
Inaweza ikawa imeisha, wala si na shaka juu, kwa sababu Simba anao uwezo wa kushinda michezo 7 ligi kuu.
Ana uwezo.
Anao uwezo huo wa kushinda michezo 7
Kwa hiyo kilichotokea dhidi ya Fountain Gate ni bahati mbaya tu.
ambayo inatokea kwa mtu yoyote. Ndio maana nimekwambia ni demand tu ile ya watu kwamba sisi tunataka ubingwa na nini, msimu huu ni wa kwetu, ba ubwela, sisi tena hapa ndo tushakaa tushuki. Kwa hiyo inapotokea bahati mbaya watu sasa wanaona maneno yetu yanazungumza sisi nakuaje, lawama zile sisi lazima tumshushie huyu mzigo.
Lawama zote kwa Ladack Chasambi.
Sisi tutakwenda kusema nini kwa watu ambao tulikuwa tuna. Lakini ukiangalia kwa upande wa pili sio maneno ya kimpira wala sio kitu kinachosababisha mtu awe bingwa au asiwe bingwa. Simba bado nimekwambia hapa ana 49% za kugombania ubingwa. Yanga anazidi moja kwa sababu ya pointi alizonazo tu.
Watu
Kinachowatisha watu wengi, Yanga mabao mengi. Yanga ndo kapiga pasi nyingi. Yanga na pointi nyingi. Hiyo sio tija.
Hii sio sababu
Simba hawachezi kwenye mazingira. Simba anacheza kwa mikakati. Hata mechi alizoshinda hizi ukizikompare mechi za Simba na Yanga, mechi alizoshinda, mechi za Yanga zinaonekana ni bora kwa sababu Yanga wana kikosi bora, lakini Simba mechi zake za kimkakati.
kwamba
Wanacheza kimkakati.
wenyewe wanakuambia bado wanatengeneza timu,
Yeah, usema anatengeneza bado tunakubali.
sio kujenga.
Sio kujenga. Kutengeneza sikutoa kitu kuweka kitu. Kujenga si msingi. Yaani kujenga, kusema kujenga maana kama Simba amevunja timu.
Davis Fadlu anasema anajenga, anasema kikosi chake kimefika 58% tu mpaka sasa.
Fadlu yeye anatengeneza. Wakati mwingine inakuwa ni maneno majigambo tu, sio maneno ya uhalisia. Walimu nao wanataka kutega, wanataka wazungumzwe.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba kikosi cha Simba kimefikia asilimia ngapi kwa maoni yako?
Kwa wachezaji walionao ni 100.
100.
Mimi sitegemei tena kumprove kingine kutoka pale kwa wachezaji hao walionao, labda waongeze wachezaji wengine. Kwa sababu hao wachezaji walionao mpaka hapa kufikia ligi na zaidi ya mechi 17, maana yake walichonacho ndio wameshakitoa na tushakiona. Hakuna tena, hakuna surprise nyingine ambayo kuna mchezaji atakuja kuionyesha.
Ubora wa Kibu Dennis kwenye kutafuta matokeo ndani ya kikosi cha Simba, kwamba Simba inataka alama tatu, inataka goli. Uwepo wa Kibu Dennis uwanjani unauonaje?
Anasaidia sana, lakini nilikwambia siku ile Elia Mpanzu ni zaidi yake.
Elia Mpanzu ndio kiboko.
Bila shaka yote. Ukiangalia mechi ya juzi ni uzembe wa mastreka wa Simba tu. Wamemkosesha assist safi.
Kafanya kila linalowezekana.
Yes, kachukua watu wawili kapunguza, kaangalia kapiga kosi ndizi, imekwenda kwa watu wawili, watu wanajigonga gonga wenyewe. Unajua wakati mwingine watu wanazungumza Chasambi, lakini kuna uzembe ulifanyika mkubwa kwenye ile mechi.
Au pale kulikuwa na mauzauza pale.
Hakuna mauzauza chochote. Ni mastreka wenyewe kuwa makini. Sisi Dube anakosa magoli yale kila siku. Mauzauza gani? Sasa anasema anafanya mauzauza. Mauzauza yuko makini hapo kwa golini.
Sasa pale wote ataka kupiga mpira, mwingine akamwacha mwingine, mpira unajibi
Sehemu kama zile ndo Mamba Lusaka wanampa majina wachezaji wanakuja kuja hapa na waliopo hapa Tanzania. Pale Chama hawezi kupiga sehemu kama zile.
Anatuliza kwanza.
Sasa kuna shida gani?
Anavuta kwanza.
Kuna shida gani sasa? Ndio anafungaga magoli mepesi mpaka watu mnabaki mmeshika vichwa tu. Kwa sehemu kama ile tena mnaenda kuongeshana mpira. Weka mali chini, angalia goli kwa wapi asia nyavu.
Mtu kashamaliza kazi yote, kashamaliza, kashakutafunieni. Mmefanya mezeni tena. Golini kwenyewe hakuna kipa. Maana kale kwa golini siku ile sio kipa.
Lakini alidaka moja ile Mpanzu bwana.
Ni mtu aliyekaa golini yule sio kipa.
Ile Mpanzu alidaka moja ile, alidaka ile, alificha.
Yule ni mtu aliyekaa golini sio kipa. Kwani kasajiliwa pale kama nani?
Alikuwa mchezaji wa ndani.
Sasa kipa sana sajiliwa kama kipa. Yule ni mchezaji wa ndani kaenda kukaa kwa sababu ya shida alionayo kwa muda ule, lakini sio kipa. Kwa kulikuwa kuna shati, yani sikuona hata pressure ya kupiga pale vile.
Lakini dakika zilikuwa zimeisha sana bwana Makawila.
Dakika zile goli linafungwa na sekunde moja tu. Ni umakini tu wa mastrika Simba yule Mukwala na mwenzio amekosa kutoa matokeo.
Kwa hiyo Simba wanasema siku ya kufanyani micho yote inateleza.
Wala sio kwa kufanyani, ni uzema mastrika. Hayo maneno ya Kiswahili baada ya mtu kufeli anatafuta sababu ya kujificha.
Makawila bwana.
Yes, mastrika wao siku ile Mukwala akafanya blunder. Kakosa nafasi, akapoteza nafasi ya wazi, nafasi ya adhabu kabisa. Nafasi ambayo ndio inamfanya striker awe mkubwa.
Kwa pale angefunga mambo ingekuwa sio.
Ndugu yangu, mimi kuna siku moja
Chasambi angesamehewa na mashabiki wa Simba angemsamehe kabisa.
kwanza singezungumza jambo la Chasambi.
Isingezungumza.
Mimi kuna siku niliojua kuhusu Clement Mzize alikosa magoli zile ya mechi ya Mamelodi Sundowns, nikasema huyu ni bado striker mdogo sana. Kwa sababu mechi kama zile ndio zinakufanya wewe ukue. Mechi kama zile unapata nafasi, unapoitumia maana yake ndio watu wana respect. Sasa wewe unakosa nafasi kama ile, unataka watu waseme striker mzuri. Watu wanamtupia mzigo Chasambi, mzigo atupie mastriker aliyopoteza nafasi ya wazi ile.
Kwa hiyo Ateba na Mukwala ndio watu lawama.
Sio amekosa goli la wazi. Mukwala akakosa goli la wazi. Kama ushamwona mwenzio uko mbele unapigaje?
Ibidi aache ile mpira.
Si unabaki na mali. Maana mko nyinyi peke yenu na mko on side.
Ni sahihi.
Mna wasiwasi gani sasa?
Pale bila tulize, aingie kidogo, anamaliza.
Yaani angefanya anachotaka yeye, yani goli yani ingekuwa ni moja kati ya magoli mepesi kwenye ligi kuu msimu huu. Yule mtu Mpanzu ashamaliza watu wote. Kashamaliza uwanja, kashamaliza watu wote. Kapiga cross ndani, beki imepita watu wako wawili wao na goli. Maana mimi sisemi na goli kipa hakuna, yule sio goli kipa.
Haya, tumalizie na hili goli ambalo limefungwa golikipa wako Djigui Diarra katikati ya uwanja.
Yes. Yes.
Magoli nadra sana kutokea duniani. Ananing'inizwa moja kwa moja nyavuni.
Ukitaka sweeper kipa duniani magoli yale lazima uyakubali. Yes. Nitakuanzia kwa Manuel Neuer, akina Claudio Bravo, kwa Manchester City. Masweeper kipa wote duniani ndio mabao wanafungwa.
Lakini kwa Diarra imekuwa tofauti, alikuwa pale pale golini.
Nakwambiaje, masweeper kipa wote.
Kafungwa pale pale.
Unajua kilichompoza Djigui Diarra ni kutaka kubaki na ule mpira. Na hata ukienda kumuuliza saizi Djigui Diarra, kilichosababisha ufungwe ni sio kusogea sana, ni kutaka kubaki na mpira. Maana yeye yani alipiga hatua alafu akataka kubaki na mpira.
Ila audake.
Huwezi kubaki na mpira wakati unarudi nyuma.
Hakujua kumbe mpira una kasi.
Yaani hata kama mpira hauna kasi, huwezi kubaki na mpira ukiwa wewe unarudi nyuma alafu ukamate mpira ubaki nao. Ni mambo mawili. Utauachia utaingia golini au wewe kwenye kuushika utaingia nao golini. Kwa hiyo Djigui Diarra lile ni kosa ambalo amelifanya mwenyewe, ndio maana unamuona akusononeka kwa sababu yani hakuna mtu ana mtu akulaumu laumu.
Kwa hiyo ni ujinga wake mwenyewe.
Ni kosa, mimi sisemi ujinga, mimi ndani kama kuna mtu kushacheza mpira, hakuna ujinga ndani ya mpira.
Hakuna ujinga.
Ni kosa tu.
Watu wengi wanasema Diarra ni pazia.
Makosa makubwa sana.
Wanasema ni pazia.
Mashabiki maandazi. Yes. Huwezi kutaja makipa bora hapa watatu kama cha Diarra. Sasa kama Diarra atakuwa shati kipa bora nani?
Kwa hiyo namba moja nampa Pini Pini kama.
Kwenye ligi kuu msimu huu Yesu ndo ana clean sheet nyingi.
Ana clean sheet nyingi.
Lakini ukizungumza overall sasa huwezi kumcompare Diarra na Kamara, ni makosa makubwa sana.
Kwa sababu Diarra ameanza muda mrefu, Kamara amekuja
Na kuonyesha pia kwenye international game, mechi za kimataifa ameshaonyesha Diarra ameshaonyesha makubwa kuliko Kamara.
Lakini Kamara
Kuanzia kwenye national team mpaka Young Africans. Amesha kucheza Champions League moja Kamara.
anaenda
Hajafika sasa.
amedaka penalty dhidi ya FC Bravo pale Benjamin Mkapa. Simba alishikilia moyo.
Unasema level ya shirikisho. Level ya shirikisho. Yes, kafanya vizuri, lakini unapozungumza level Africa ni AFCON na Champions League.
Lakini mwaka huu anaenda kucheza Champions League bila shaka ya kimataifa Simba.
Kwenye mashindano gani sasa? Si mpaka apate nafasi, ligi haijaisha. Mpaka apate nafasi hiyo.
Kwa hiyo tena nataka kugeuka Simba kwamba atashika nafasi ya tatu.
Nimesema yani tunatoa nafasi kwenye makaratasi. Kila siku nakwambia nafasi inapatikana kwenye makaratasi kitakwimu. Ndio maana siku nikwambia ukiweka Yanga na Kagera kwenye makaratasi, lazima Yanga umpe 70%. Lakini kwenye pitch Yanga hawezi kufungwa? Hapana.
Anafungwa.
Yes, Yanga anaweza kufungwa. Kwa hiyo tunatoa asilimia hizi za Simba na Yanga kukimbizana kwenye mbio za ubingwa.
Kwa hiyo lolote linatokea.
Tunampa Simba 41% kwa sababu gani? Simba na Yanga ndio watu wapo juu kwenye ligi kuu. Lakini je, Fountain Gate hawezi kuchukua ubingwa?
Anaweza kachukua.
Kwa sababu bado nafasi anayo. Lakini tunazungumza, yani takwimu zozote huwa zinazungumzwa kabla ya mechi. Kwa hiyo ukizungumza saa hizi ubora wa Kamara na Djigui Diarra kwenye ligi kuu msimu huu, Kamara amefanya vizuri mpaka kufikia hapa kuliko Djigui Diarra. Lakini ukizungumza overall, Diarra mkubwa sana kuliko Kamara. Yaani kwa alichokifanya Diarra kwenye mpira
Ukienda kwenye national zao team, kwenye timu zao za taifa,
national team, Diarra bado anakuwa mkubwa.
Kamara bado hajafanya vizuri zaidi.
Anakuja lakini bado hajafika level za Diarra.
Kwa Diarra bado ana heshima yake.
Mimi ukiniuliza saizi ya Aishi Manula na Djigui Diarra kwenye level za ligi kuu Tanzania bado naenda na Aishi Manula tu.
Wenyewe ni heshima yake.
Bila kona kona.
Diarra ni bora lakini anakwenda kwa Aishi bado hajafika level ambazo Aishi kafika. Unamzungumza kipa bora msimu mitano mfululizo. Unamzungumza Diarra kipa bora msimu miwili mfululizo wa ligi kuu. Unamzungumza kama ambaye ndio kwanza amekuja msimu wa kwanza huu.
Manula kacheza CAF Champions League kama 3
Tena kwa mafanikio makubwa sana.
4 kacheza.
Ubora kwenye ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo wakati mwingine tulikuwa tunazungumza mpira tuache kuwa na kona kona. Kama anafanya vizuri, unakumbuka msimu wa mwaka jana kipa bora alikuwa nani kwenye ligi kuu? Alikuwa Matampi.
Matapi, yes.
Wewe unaweza kumcompare bora wa Matampi na Diarra?
Lakini kwa clean sheet zilimbeba.
Kuna msimu Abdul Msheri alimaliza juu ya Aishi Manula kwenye clean sheet.
Namba ziliongea.
Ndio unaweza kusema Abdul Msheri ni bora kuliko nini? Unasema amefanya vizuri msimu huo.
Tumalize Makawila. Kwa namna ambavyo unatizama hivi sasa, kocha Davis Fadlu na kocha mpya wa Yanga ambaye ameingia. Kocha mpya wa Yanga anaweza akampiku Davis Fadlu kwa mbinu na kuifanikisha timu yake kurejea kuchukua kikombe cha ligi kuu NBC Premier League licha ya kutegemea jitihada za wachezaji.
Tutategemea na atakuja na mfumo gani na ataprove nini.
Kwa nini Yanga wameanza na Miguel Gamondi kabla msimu haujaisha wamemtimua. Wamemleta Sidi Lomavic kabla hata msimu haujaisha na yenyewe wanamvunjia mkataba anaondoka. Leo wanamleta huyu Himdi. Je, na yeye ataweza kubaki mpaka msimu unaisha?
Kwa taarifa za awali, kwanza mwalimu aliondoka hajavunja mkataba. Ni mwalimu ambaye anasema yeye amepata timu nyingine ya kufundisha, akaona ina maslahi.
Lakini wengine wanasema kwamba ni kukwepa aibu ili mambo yasiwe mengi
Kwa kuwa amesema sasa kuzungumzia mtu wakati hajasema nao inakuwa sio sahihi.
Lakini ameshindwa kuipeleka Yanga kwenye hatua ya robo finali CAF Champions League.
Kiufundi mimi kiufundi mimi hapa ukiniambia nitoe maoni yangu kuhusu hilo nitakwambia sio sahihi, kwa sababu kiufundi natakiwa mwalimu ulioanza naye pre-season ukamaliza naye msimu. Kiufundi. Lakini kwenye kutapatapa na kuhangaika kama kuna mazingira yatakuwa magumu ya kwako wewe au ya mwalimu aliyopo basi. Lakini mimi kiufundi toka Gamondi anaondoka mimi sikuwahi kuunga mkono kwamba Kaniga, sikuwahi kukubali Gamondi kuondoka.
Kwa hiyo kocha wa Yanga unampa nafasi na unamkaribisha kwa bashasha.
Sijaimuona bado.
Hujamuona bado.
Yes, hata mwalimu
Rekodi zake labda alikotoka labda.
sijafuatilia vizuri. Kwanza sina uhakika kama ni mwalimu mkubwa kati ya walimu wa Afrika, huo uhakika huo sina.
Kwa hiyo anaweza na yeye anaweza akafukuza mwisho wa siku.
Kwa sababu kwanza tukubaliane mimi na wewe sasa hivi Afrika kupata mwalimu ni ngumu. Kupata mwalimu Afrika sasa hivi ni ngumu.
Kwa hiyo Simba amebahatisha.
Bila shaka, na ndio maana mimi naona kilio changu kila siku kwamba Gamondi angeanza kubaki Yanga. Kwa sababu kupata mwalimu kama Gamondi, brother, Gamondi anaenda kutengeneza timu ya kishindani. Wachezaji watatu wa kutegemea ndani ya Young Africans wako nje. She, unamzuia Mamelodi Sundowns, Soweto na Dar es Salaam, sio kazi ndogo. Kwa hiyo hilo ni pigo. Nafikiri tuangalie huyu tutafanya nini basi.